Ukiwa na Baba jisikie, jisikie ukiwa kwa Yesu, jisikie, jisikie ukiwa na Baba, jisikie, jisikie ukiwa na Yawe, jisikie, jisikie ukiwa na Yawe, jisikie, jisikie ukiwa na Zambe, jisikie, jisikie ukiwa kwa Yesu, jisikie. Haya, wapi makofi? Inua, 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 inua mikono yako juu kwa Yesu. Inua, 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 inua. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Chiri sausa chiri chimu Yesu Mulokozi avayo. Haya, tunaenda Uganda. Chiri sausa chiri chimu Yesu Mulokozi avayo. Aha. Piga makofi yako. Weka mikono yako juu namna hiyo kwa Yesu. Chiri sausa chiri chimu Yesu Mulokozi afayo.
Kisasa kiri kimu Yesu Mulokozi avaayo.
Abakristo tuyimbe Yesu Mulokozi afayo.
Kisasa kiri kimu Yesu Mulokozi avaayo.
Chiri sausa chiri chimu Yesu Mulokozi afayo.
Kisasa kiri kimu Yesu Mulokozi avaayo.
Ukiwa na Baba jisikie, jisikie ukiwa kwa Yesu, jisikie, jisikie ukiwa na Baba, jisikie, jisikie ukiwa na Yawe, jisikie, jisikie ukiwa na Yawe, jisikie, jisikie ukiwa na Zambe, jisikie, jisikie ukiwa kwa Yesu, jisikie.
Jisikie, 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 jisikie.
Haya, wapi makofi? Inua, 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 inua mikono yako juu kwa Yesu. Inua, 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 inua. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Chiri sauti chiri chimu Yesu Mulokozi avayo. Yako juu namna hiyo kwa Yesu.
Zako una haraka ya kukaa, wewe unafuata masharti. Kumbe mwenzako hujaabudu Mungu.
Hallelujah.
Inua tu mikono yako tunapoenda kumwabudu Bwana kwa wimbo mfupi tu, ya kwamba Yawe abudiwa Yawe, Mungu usiyeshindwa,
Hallelujah. Oh Yesu.
abudiwa Baba. Inua tu mikono yako, fungua kinywa chako, mwambie Mungu jambo. Sakatara baba boshanda. Yawe abudiwa Baba, Yawe abudiwa Baba, Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba, Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba. Imba Yawe, abudiwa Baba. Imba Yawe,
Abudiwa Baba, Mungu usiyeshindwa, abudiwa Baba.
Inua sauti yako, mwambie Yawe abudiwa, Mungu usiyeshindwa katika mchana wa leo. Just worship God. Paza sauti yako, mwambie Yawe uhimidiwe. Let us pray. Tunapoinua mikono yetu juu as a sign of surrender. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunaungana na makerubi na maserafi juu mbinguni tukikuabudu tukisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe. Baba, sisi ni kazi ya mikono yako, kondoo wa malisho yako. Imekupendeza tukawepo katika mahala hapa. We thank you for the gift of life. We thank you for the life uliombariki dada wetu Mary. Tunatangaza baraka zako katika jamii yake, tunatangaza baraka zako na faraja zako katika jamaa na marafiki. Nainua kila mmoja mbele zako katika mchana wa leo tunapoenda kulishiriki neno lako. Nena na kila mmoja, ondoa kila moyo wa mawe, weka moyo wa nyama ambao neno lako laweza kupenya na likatenda yaliyo makusudi yako. Roho wako Mtakatifu akatutawale, akatushikilie na akajidhihirishe kuwa Mungu unatawala. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata tukiamini. Kila mmoja apige makofi, shangwe na vigelegele, ukisema amina kubwa. Patia mwenzako hivyo, mwambie amina.
Amina.
Mwambie you look wonderful.
You look wonderful. Wow.
You look beautiful. Muulize mwenzako, kuna mtu amekuambia maneno tangu amke? Kama sio, kama ungekuja hapa. Tunaweza rudisha maua sasa. It is well in the name of Jesus. Ningependa Pastor upewe mic unapoenda kusomea. Tutaenda kuleta mahubiri kwa kifupi sana ili kisha tukapate kuendelea na shughuli nyingine, lakini kabla ya hapo ningependa kusema pole zangu katika Baba Mwaura na watoto wako. We are together. God is faithful. Awashikilie na comfort your hearts. Saa zingine kuna viatu unaweza kuwa ndani, mtu atakwambia vumilia ama jipe moyo. It is not easy. I can try to understand, but by the grace of God, wacha Mungu awashikilie, awatetee na awapiganie. So kile sisi tunaweza fanya ni kuwainua mbele za Bwana na kuwashikilia katika hali ya maombi, because men and women we can promise, lakini by the end of the day we don't fulfill. Aliye mwaminifu ambaye habadiliki ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kabla hapo, if you are a leader in the power of Jesus, kindly stand wherever you are. I would like to recognize you, na itakuwa ni vizuri kama wewe ni kiongozi katika power of Jesus, kindly stand up wherever you are. Let's appreciate them na makofi mazuri. You can move forward in the name of Jesus. You are the people who has made us to stand. You are the people who have upheld us when at times we feel everything is falling apart.
Mungu amewatumia kuwa a shoulder to lean on. I want to appreciate you katika mchana wa leo. I want to promise ya kwamba I love you as your pastor, and I promise I shall be a blessing to each one of you in the name of Jesus. Congregation ya Power of Jesus, just wave in the air wherever you are. Mpigie Bwana Yesu makofi, celebrate God katika jina la Yesu. Ningependa tusema majina na mahali ambapo una play a role, and then chairman atakuwa wa mwisho. Wapewe microphone please, na itakuwa ni vizuri. Na wakiongea wapigie makofi, si ni sawa?
Amen. Juma Kenneth nikiwa kiongozi wa Praise and Worship.
Pigie makofi.
Kwa majina ni Mark Juma, Treasury ya wazee.
Amen. Pigie makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Assistant Chair Lady.
Pigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina ni Peter Uma Asha Mkubwa. Mimi ningesema neno kwa mzee mwenzangu, usijifikirie ni wewe peke yake. Hii dunia hata kama uko hapo, ukipiga makofi, ukikosa kupiga makofi, ukikosa kuchezea Yesu, na ujue hapa tumekuja ugenini.
Amen. Mzee, pigia mzee makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu ni John Jero Jeremiah, mimi ni Vice Chair.
Amen. Pigie makofi mazuri.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina na Humphrey Wene, kijana kiongozi wa vijana Power of Jesus. Karibuni sana vijana wenye mko mahali hapa.
Amen.
Nawakaribisha.
Amen. Pigie makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Jane Muswenje, Assistant Secretary wa Power of Jesus.
Amen. Pigie makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Joyce Amati, Church Welfare.
Pigia makofi mazuri.
Praise God.
Amen.
Naitwa Ikwarasi Judith, kiongozi wa kina mama.
Amen. Pigia Mama Assembly makofi mazuri.
Praise God.
Amen.
Majina ni Nancy Wanjala, Sunday School Teenage Class.
Amen. Pigie makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Apewe sifa.
Amen.
Treasurer katika kanisa la Power of Jesus.
Amen. Huyo ndio Minister of Finance. Ukimwona mambo yako inang'ara. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Majina ni Jenny Anyango, kiongozi wa uombezi.
Amen. Pigie makofi mazuri. Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Kwa majina ni Omondi Agnes nikiwa secretary.
Pigia makofi mazuri. God bless you.
Praise God.
Amen.
Kwa majina ni Brother Jacob Okelo, chairman upande ya wazee. Tuna wazee hata katika hiyo kanisa. Karibuni wale hawana kanisa. Thank you.
Amen. Pigie makofi ndugu Jacob.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa majina ni Kennedy Alwala, chairman ya church.
Jamaa ametoka all the way from Rachuonyo na akafika usiku ndio awe hapa. Appreciate makofi mazuri. Hallelujah. Ambia mwenzako sasa, sikiza neno na sio kusikia tu, ulifanyie kazi. Ningependa tusomewe because of time, pastor, just read the book of John chapter 11 verse 38 to 44 na itaweza kufikia pale na itakuwa ni vizuri. Amen. Na kisha unaweza soma the book of Revelation chapter 20 verse 12 to 15 ukimalizia. Haya, tusikie kile neno linasema katika lugha ya Kiswahili.
Nitasoma Yohana 11 kuanzia mstari wa 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana maandiko yanasema hivi, Ufunuo wa Yohana sura ya 20 kuanzia mstari wa 12. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, Na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Mstari wa 15.
Na wa mwisho.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Kila mmoja sema amen.
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie kichwa cha ujumbe ni kwamba wakufungue na uende zako. Wakufungue na uende zako. Salimia wa kushoto kama wa kulia changamuki. Uko na many options. Ukiona wa kushoto changamuki, geukia wa mbele, geukia wa nyuma. Mwambie katika mchana wa leo, popote waliokufunga lazima wakufungulie na uende zako katika jina la Yesu. Kama unaamini ni sehemu yako, sema amina. Mahali tumesoma kutoka kitabu cha Yohana mlango wa 11 kuanzia mstari wa kwanza, inasema ni kwamba palikuwepo na mtu mmoja ambaye alikuwa hajiwezi na alikuwa ni mwenyeji wa Bethania, na huyu jamaa alikuwa ni ndugu yake Martha na Mary. Na kisha wakaelezea Mary aliyemtia Yesu mafuta. And verse 17, maandiko yanasema Yesu anapopokea habari, anapofika katika mahala pale, akakuta rafiki yake aitwaye Lazaro ashakufa, amewekwa kwenye kaburi muda wa siku 4. Na mahali ambapo tumemalizia, Yesu anapoingia kwenye boma anakutana na Martha, anamwambia Yesu, ungalikuwa hapa ndugu yangu angalikufa. Nisikilize mpendwa, najiuliza hivi, Mary alimwagia Yesu mafuta yaliyokuwa very expensive, lakini licha ya hayo mzigo ulimfika. Kuna watu wanajiuliza maswali, Mungu, licha ya kazi ambayo nimekufanyia, vile nimejitolea, vile nimejituma, mbona ninapitia katika shida? Ambia mwenzako, sio wewe peke yako, hata Mary alipitia. Licha ya kumwagia Yesu mafuta yaliyokuwa ya gharama, Yesu, it came at the time wakati alimhitaji. Ambia mwenzako, Yesu wako hajachelewa. Nisaidie kuongelesha mwenzako, mwambie Yesu wako hajachelewa. Yende kama unaona amechelewa, watu wanaweza dhihaki imani yako, wanaweza kejeli Mungu ambaye unamwabudu. But one thing I know, our God cometh at the appointed time, na hufanya mambo kuwa mazuri kwa wakati wake. Ambia mwenzako, ngojea wakati wa Mungu, atafanya mambo kuwa mazuri. Shout amen. Na maandiko yanasema Martha na kiherehere yake, Yesu anapoingia, badala amwambie akijua huyu ndiye amebeba solution to every problem in my life, alianza na kulalamika. Vile Wakristo wengi tumejawa na manunguniko katika ndani ya mioyo yetu. Kitu kidogo inapofanyika tunajawa na kulalamika. Ambia mwenzako, ondoa malalamiko ndani ya moyo wako. Badala ya kulalamika, mshukuru Bwana. There is no powerful prayer ambaye inamguza Mungu kama wakati unapomshukuru, hata wakati mambo hayaendi vizuri. Ambia mwenzako, jifundishe kumshukuru Mungu hata wakati mambo hayaendi vizuri. Na Yesu akaingia mahala pale, akakuta rafiki yake aliyeitiwa akiwa hai ashakufa, amezikwa, amemaliza siku 4 kwenye kaburi. Na kisha Martha akasema ananuka. Ewe ambaye watu wamechoka na wewe, wanasema hali yako huwezi ikabadilika, kunaye Mungu ambaye hajachoka na maisha yako, hajachoka na hali yako. When others are running away from you, God shall run into your life. Fungia mikono Yesu, mwambie asante Yesu, maana unanipenda hata wakati watu hawanipendi, wakati watu wananikimbia, wewe unanisongelea. Halo, unaweza torokwa na ndugu yako, unaweza torokwa na dada yako, unaweza torokwa na wazazi, unaweza torokwa na marafiki, lakini kunaye yeye ana stick closer than a friend, na ambaye ni Mungu ambaye anamhubiri katika mchana wa leo.
Martha na kielea yake akasema, wewe hujui nani unaongelesha. Ndio najua amekufa, ndio najua amenuka, lakini nionyeshe mahali mmemweka. Tena sema ni kwamba wakamwelekeza kwenye kaburi ambalo lilikuwa ni pango na limewekelewa jiwe kubwa, na kisha Yesu akaita akasema, Lazaro toka nje. Na Lazaro akatokea, lakini kabla atokea akawaambia, liondoeni jiwe. Ambia mwenzako wakuondolee mawe katika mchana wa leo. Yeyote aliyesimama katika njiani mwako anasema mambo hayatakuendea mizuri madamu yeye anaishi. I declare by the power of God, kila vizuizi ambayo tumewekewa tunaviondoa katika jina la Yesu. Vizuizi vya jamii, vizuizi vya maisha, vizuizi vya kikazi, may God remove them out of your way. Patia mwenzako mwambie kila kizuizi kuanzia leo kiondolewe, na sio Yesu atatoa. Wenye waliweka ndio wanaamrishwa watoe. Yesu alipeana order, liondoeni jiwe. Uliza mwenzako, nani amekuwekea jiwe? Ukijaribu kuinuka anaweka speed governor, anafinya remote, anasema wewe uendi mbali. Naongea na watu ambao hawawezi wakazuilika. Naongea na watu ambao hawawezi wakapimiwa. Naongea na watu ambao wanaenda mbali. Naongea na watu ambao Mungu ndiye ameshikilia their destiny. If you are the one, wave your hand in the air. Sema Bwana ndiye ameshikilia maisha yangu, hautaniachilia kamwe. When you are celebrating, don't think everybody is celebrating with you. Kuna watu unapokuwa unashuhudia, wengine wanakerwa ndani ya mioyo yao. Wakati unaposema Mungu amekumbuka jamii yako, kuna wengine hawasikii vizuri, wanakuona kama unaringa. Lakini ambia mwenzako, haijalishi vile watakuwazia, kunaye Mungu anakuwazia mipango mizuri. Shikamana na huyu Mungu, mmetoka mbali na yeye na mnaenda mbali na yeye. Sema ninaenda mbali na Mungu wangu. Nobody can bother you. Sema nobody can bother me. Nobody can hinder me. Nobody can stop me. I am going forward by fire, by thunder. Aya kataka bayala. How am I going forward? Yesu akasema liondoeni jiwe. Na kisha akaitana Lazaro, akaitika, akatokelezea. Jamaa amefungwa sanda kwenye uso. Jamaa amefungwa mikononi. Jamaa amefungwa kwenye miguu. Na kisha Yesu akaamrisha, fungueni huyu mtu na aende zake. Ni kwa nini nikajiuliza, mtu ambaye amekufa kwa nini wafunge yeye macho? Mtu ambaye amekufa kwa nini wakafunga yeye mikono? Mtu ambaye amekufa kwa nini walifunga yeye miguu? Macho yako, uso wako inaashiria your vision. Yeyote ambaye maono yako imezuiliwa na imefungwa kuanzia mchana wa leo, maono yako na ifufuke na iwe hai katika jina la Yesu. Kama unaamini maono yako inafufuka, simama, inua mguu, sema haleluya. Glory to God. Sikiza mwenzako, mwambie maono yako kuanzia siku ya leo, maana watakufungulia na utaenda. Wasipokufungulia utakufungulia katika jina la Yesu. Watakufungulia maono na ndoto uliyokuwa nao katika maisha ambaye inaonekana inadidimia. I prophesy, lazima iwe hai kuanzia siku ya leo. Kile Mungu alikupangia lazima kitimie katika jina la Yesu. Your vision must come to pass. Sema maono yangu lazima itimie. Ndiposa wakadhani imeisha, wakasema licha na kuzika, walijua naweza fufuka, wakasema funga kabisa, lakini hawakujua Yesu ako na nguvu. Akasema fungua, wakafungua mikono. Mikono inaashiria kazi ya mikono yako. Maandiko yanasema God shall bless the works of your hands. Lakini kuna watu wanaweza shikwa na kiwewe, wanaweza shikwa na wivu, hawasikii vizuri, kazi yako inaendelea vizuri. Lakini katika mchana wa leo, inua mkono wako na prophesy to your life. Ewe mikono yangu funguliwa kuanzia sasa. Popote ulifungwa, wachawi wakafunga, adui wakafunga, hakuna chochote unaguza kinaendelea. Natangaza kwa jina la Yesu, kuanzia Miguu inaashiria movement, inaashiria progress in life. Kuna watu hawapigi hatua kimaisha. Kuna watu licha ya bidii wanaoifanya kama ya mchwa, wanafanya kazi kama ndovu, lakini wanaishi kama siafu. I pray for you. You shall enjoy the fruits of your labor kuanzia siku ya leo. Utafurahia matunda ya jasho lako. Tingize mwenzako mwambie kuanzia siku ya leo utafurahia matunda ya jasho lako. Yeyote aliye hapo utafurahia matunda ya jasho lako. He is a liar, she is a liar. I pronounce fruitfulness. I pronounce progress. I pronounce success in the name of Jesus. Simama kwa miguu yako, sema ninapiga hatua. Kama miguu yako imefunguliwa, sema ninapiga hatua. Shika mwenzako mwambie tunapiga hatua. Wapende wasipende. Kiroho unapiga hatua, kifedha unapiga hatua, kijamii unapiga hatua, watoto wako wanapiga hatua kimasomo, kiroho unasonga mbele, kimaombi unapiga hatua. Sema tunapiga hatua. Hey! Wangapi wanasema wanapiga hatua? Wahubiri huduma zinapiga hatua. Hata kama kuna wachawi na waganga wameapa ya kwamba huduma haiwezi ikaendelea, itaendelea kwa uwezo wa Bwana, maana we serve a mighty God. Hey! Mahali tumesoma the book of Revelation chapter 20 verse 12 to 15, maandiko imesema, kisha akaona kiti cheupe cha Mungu, vitabu vikafunguliwa, na kisha kwanza kitabu kikafunguliwa na vitabu vikafunguliwa, na kila mmoja akahukumiwa kulingana na kile kiliandikwa kwa hizo vitabu. Uliza mwenzako, nini imeandikwa kwa vitabu zako? Kama ulikuwa na roga, imeandikwa mchawi. Ulikuwa unaonea wenzako wivu wakiinuliwa, imeandikwa. Na siku itafika utasomewa. Wenye ambao watasomewa ni wale wameandika kwenye kitabu, lakini wenye wameandikwa kwa vitabu, matendo yao lazima watahukumiwa nayo. Kama ulifunga tumbo la mwingine asizae, utahukumiwa. Ukafunga mtoto wa mwingine asisome, utahukumiwa. Lakini licha ya hayo, nimekuja kutangaza, wafungue watoto na uende zako, wafungue watoto wasome, wafungue ndoa watu wafurahie, wafungue biashara ibarikiwe, wafungue watu wainuliwe. Sema ndio. Nataka utaenda kuinua mikono yetu juu tunapoenda kumwabudu Bwana, tunapoalika the family, tutakapoenda kuwaombea hapa. And I will request the servants of God kaweze kuja mbele as we are going to commit this family unto the presence of God. Mungu atawaachilia. Sisi tunaweza ondoka mahala hapa, lakini Mungu aondoki, ako pamoja na wao. Ni wewe, beba viketi muleta. We Bwana ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Tumaini letu ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako Baba.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Katika enzi yako, katika enzi yako Baba.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Katika enzi yako, katika enzi yako Yahweh.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Katika enzi yako, katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Katika enzi yako, katika enzi yako Baba.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Katika enzi yako, katika enzi yako Yahweh.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Katika enzi yako, katika enzi yako Yahweh.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Katika enzi yako, katika enzi yako Yahweh.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Oh Yahweh, Wewe ni Mungu, Yahweh, wewe ni Bwana.
Yahweh, wewe ni Mungu. Yahweh, wewe ni Bwana.
Everybody open your mouth. Tangaza chochote kilichoinuliwa kinyume chao, mishale yoyote haitapata kuwafikia katika jina la Yesu. Wakawe salama chini ya uvuli wa Mungu, damuni mwa Yesu, wakapata kuhifadhika kuingia kwao kutoka kwao.
Umenizingira Bwana, umenizingira Bwana Yesu kwa damu yako.
Kama jamii ningeomba tu tushikane mikono, because after this, shikana mikono, because after this we need your unity. Ile kitu ambayo itafanya mshinde, ile kitu ambayo itafanya muende mbali na vita zingi zishindwe, ni kwa sababu ya kuwa na umoja, kuongea kama pamoja. Acheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu, tunakushukuru. Wewe ni baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa falme. Wewe uliye na nguvu kuliko walio na nguvu zote, wewe mwenye uwezo kuliko uwezo Bwana, walio na uwezo Bwana, tunakushukuru mchana huu wa leo. Asante kwa sababu ya siku ya leo uliyeipanga, ni kwa sababu ya harusi ya mama yetu Bwana majeshi. Ni asante Baba, ni kwa sababu ya maisha ya mama Mary Wambui Bwana. Tumekuwa naye Bwana akiwa mama yetu, akiwa mke wa Joseph Mbugua, akiwa mzazi na akiwa Bwana hata katika kazi yako, akimekuwa shangazi, amekuwa nyanya. Tunakushukuru Bwana, hiyo wakati wote ulitupea mama yetu Mary Wambui. Asante baba yetu wa milele, na chochote alichofanya Bwana kwa nyumba yake na familia yake, na hata katika madhabahu tofauti tofauti ambaye amekuwa akitumika baba yetu wa milele. Asante baba yetu wa milele, pokea sifa na utukufu, na jina lako Bwana litukuzwe. Asante kwa wote wanaoitanishwa na hii familia, endelea kuwatia nguvu na kuwasaidia. Asante kwa majirani na watu ambao walifanya kazi nao biashara kwa karibu, Bwana wasaidie, wapiganie. Baba, ni asante kwa sababu unastahili, unatosha, na ni kwa jina mwanao Yesu Kristo tumeomba tukiamini, wote tuseme amen.
Wacha Baba mbinguni akawabariki katika kutoka kwenu na katika kuingia kwenu. Mbingu zikawafungukie na zikawaitikie. Milango iliyofungika ikafunguke kuanzia siku ya leo, mkauone amani na baraka in Jesus name. Pastors, we can give them a shake. God bless you. Tuwasalimie tu wakiwa wameketi. Mungu awape nguvu. It is well. It is well, mzee. It is well, Purity. It is well, Kiari. It is well, son-in-law. In the name of Jesus. Wacha Baba kawashikilie. Weka wimbo. Before then tutaenda kupeana mpangilio vile tunaenda kutoka hapa.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba ya uzima ni Yesu mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba wa upendo ni Yesu mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu Tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe.
Zote tunasema ni asante. Ulisema kuna siku ya kuzaliwa na kuna siku ya kufa, kuna siku ya kupanda na kuna siku ya kuvuna. Neno lako linasema ya kwamba mwili huu ambao tunakuja kupanda hapa utavunwa. Katika kikao hiki ambacho utavunwa sasa, tumekibariki na tumebariki kaburi hili, ya kwamba kuanzia sasa na kuendelea hakuna matabiko mengine yatafuata, maana tumeweka itikadi ya Yesu Kristo ya kwamba mwili huu unapandwa nao utakuja kuvunwa ukiwa na utukufu mwingi. Na kwa hivyo Baba, tunapomalizia tunaalika kikao hiki ya kwamba sasa kiwe wakfu cha kupumzishwa kwa mwili huu wa dada wetu mpaka siku ya Kiyama. Ni katika jina la Yesu Kristo mahala hapa pamebarikiwa.
Amen. Basi nitasoma kutoka kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: nayo mafumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Mwanadamu ako na sehemu ambao ni mwili ambao ulitoka kwa mafumbi, na pia roho ambayo ilitoka kwa Mungu inarudi kwa Mungu. Kwa hivyo tunaenda kumpumzisha dada wetu, na tunaomba ya kwamba Mungu akazidi kutawala hii jamii. Hakuna mazingaumbwe, hakuna lolote litawahangaisha hii jamii, maana alikuwa ni mtu ambaye anamjua Mungu na amelala kwa amani. In Jesus name we pray.
Amen.
Mnaweza lower now.
Good. Turn to your right and salute. Left.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane.
Front.
Sasa mchanga na kijiko.
Utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya zawadi ya.
Ya mama wetu Mary Wambui Gikuhi, kwa miaka uliyomjalia, alitwaliwa kutoka mchanga na kwa mchanga amerudi, bali roho yake ikawe pamoja na wewe, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen. Familia,
Tuonane hey, milele. Haleluya. Tuonane bandarini kule. Tuonane. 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 Tuonane.
Kifo, kifo, kipo, popote tulipo kipo. Tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba.
Tunapanda huu msalaba katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu, oh, uko nyumbani Yerusalemu, oh, Yesu wetu anapotungoja.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mtakatifu kwa umbali huu, e Bwana. Hakika umekuwa mwema na umekuwa mwaminifu. Asante Jehova kwa nguvu ambazo umetupa na pamoja na familia. Baba, tunapoelekea nyumbani, tunaomba uwepo wako ukazidi kuwa pamoja nasi na pamoja na familia na ukazidi kuwatia nguvu. Asante Jehova. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.